Nguruwe sio haramu. Alafu nikwambie tu kitu ambacho labda kwa faida ya watazamaji wetu wanatufuatilia dunia nzima. Hakuna nyama yenye thamani kama nguruwe, na hakuna mnyama anayeliwa zaidi kama nguruwe. Lakini wanasema limatakuluna ma la tafaluna, yani watu wanazungumza kitu wasichoweza kukitekeleza. Kabura maktan inda Allahi an takulu ma la tafaluna. Nguruwe kaka analiwa kuliko mnyama yoyote. Mdudu. Mimi mwenyewe nataka nianze kumla wiki hii, nijaribu.
Umenikaribisha hapa.
Yaani Mungu amuumbe yule mdudu afu useme aliwi kivipi? Ndio maana Wachina wamevuka mipaka, wale watu wana enjoy dunia kweli. Wachina wamevuka mipaka, wana enjoy dunia. Sababu utaanza kunisomea masuala ya Walawi, sijui alikataza nini, sijui. Jamani, mimi Mtanzania, mimi sio Mlawi. Lakini ukiacha hivyo, Petro saita kuacha kula, si ndio? Nani alimkemea? Si Yesu alimkemea? Amba usipokula si mshirika pamoja nami. Petro anakemewa na nani?
Hivi yule alikuwa nguruwe?
Ah, mnyama yule. Yule mnyama yule.
Prophet, wewe uligundua nguruwe sio haramu baada ya kuja kwenye Ukristo au tangu ukiwa Muislamu?
Ah, no, baada ya kuingia kwenye Ukristo. Kwenye Uislamu sijawahi kugusa kabisa. Yaani ile wal mashariq wal maghrib.
Swali B hapo. Upo uwezekano wa kula nguruwe usiingie mbinguni? Kwa sababu katika maandiko kuna vesi zinazungumza kwamba walau nguruwe ziwa liwakalo moto, lakini linawahusu. Yaani katika ule walamu tutoke sasa tuizungumzie mbingu, labda upo uwezekano kwamba ni kweli ukila nguruwe mbingu kwako wewe ni
Si kweli. Unaingia mbinguni vizuri. Na nafikiri kila nguruwe unaingia mbinguni kwa haraka zaidi. Sababu zinazokufanya usiingie mbinguni zipo. La kwanza, kutomkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Cha pili, kuacha yote Mwenyezi Mungu aliyoyaacha, aliyokataza na kufuata yote ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha. Ishi na watu kwa upendo, penda watu wote bila kuwabagua, fuata amri za Mungu, utaiona mbingu. Yeah. Lakini kula mdudu, mdudu anatakiwa aliwe kwa haraka sana. Ana ladha yake yule. Yeah. Na ndio nakwambia wiki hii na mimi nataka nimtafute, tafute roast nijaribu litaendaje, lakini kuingia mbinguni unaingia. Yes.
Ni haki kwa, yani imekaaje kwa mwanamume kuwa na mwanamke mmoja, wakati ukiangalia katika maandiko wapo baadhi ya mitume ambao walikuwa na mwanamke zaidi ya mmoja, tena walikuwa wanaonekana na nguvu za Mungu kweli kweli. Lakini katika hivi karibuni tunaona kwamba mwanamke mmoja wakati wa Yesu. Wewe unalitazamaje kwako? Kwa sababu wanasema mwanamke mmoja pia atoshelezi kwa mwanamume mmoja. Sisi tumeumbwa kama wafalme, na wafalme wetu zamani walikuwa na ni daraja kubwa, wana select. Unatazamaje?
Sasa nguvu zenyewe sasa hivi za kuungauka hizi. Nataka wanawake wawili, nguvu zenyewe za kuungaunga, mara unga sijui wa Kongo, mara sijui wenye Mkongo, mara sijui hii inaita sijui nini, wanatembeza hii alkasusu mujarabu, mara unajibusti busti ndo kaka apande. Nguvu zenyewe za kiume hatuna, nataka wanawake wawili wa nini sasa?
Kiimani
Kiimani tafuta mwanamke mmoja tu bro. Hivi vitu vingine ni tamaa tu za kimwili bros. Huwezi kupenda wanawake wawili. Mwanamke lazima umpende. Ukiona mtu anakuambia anapenda wanawake wawili watatu, ni tamaa za dunia tu. Mwanamke unampenda huyu mmoja, moyo haujaumbia kuumba vitu viwili. Sijasema huwezi kukaa na wanawake wanne watano, una uwezo wa kuishi nao hata 10, lakini katika hao 10 utampenda huyu mmoja.
kuhusu safari ya kwenda mbinguni, wewe umejaliwa kipato na una afya bora, na kuna wanawake kama vile tuseme aliopewa wanawake wawili nani? Alitumikia wa kwanza akapewa Yakobo, alafu baada ya miaka mingine akapewa mwingine.
Alianza Lea alafu akafuata Rebeka.
Yeah. Kiimani vipi kwamba wewe una misuli yote, yani umekamilika kila kitu. Sasa umependa watu wawili ambao unaweza kuwahudumia. Mbinguni utaenda ama hawataenda mbinguni kwa sababu umeoa wanawake wawili?
Kitu kilichopo pale ni kwamba yule akuoa wake wawili, yule alidanganywa, alidanganywa mwanamke ambaye anampenda yeye, akapewa mtu ambaye ampendi yeye. Na hilo ndo tatizo kubwa katika kizazi chetu. Katika maisha ya brother, tafuta mwanamke unayempenda. Usitafute vitu vinavyokuvutia ili kuishi na mwanamke. Ukitafuta mwanamke unayempenda utaishi kwa amani katika dunia.
Jamaa hakumpenda Lea, alimpenda Raheli. Kwa hiyo alikuwa anaishi na mtu ambaye afanyaje? Hampendi. Lea akajaribu kuzaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, mtoto wa nne. Na hapa kuna funzo kwamba kumzalia mwanaume watoto wengi sio chanzo cha kupendwa. Sababu kama kupendwa jamaa angemuonea huruma. Da dada, mbona katotoa hivyo? Watoto sita atotoa. Akamchukua na mfanyakazi wake pia amzalie, lengo amkamate, imeshindikana. Kwa hiyo jamaa yeye alikuwa anampenda Raheli na mwisho wa siku akampata sasa yule mtu anayefanyaje? Anayempenda. Kwa hiyo wahubiri tusipotoshe mambo ya wake wawili, sijui watatu, mbona yule alifanya. Kuna mengine yalitumika kama makosa. Kuna mengine yalitumika kama mafunzo. Kwa mfano Ibrahim baba yetu wa imani, si ndio? Alizaa na mjakazi. Lakini unaona mziki uliotokea kitabu cha Mwanzo. Matatizo yaliyotokea katika familia ya Ibrahimu. Yote haya tunaonesha kwamba rizika na uliye naye. Mtoto wa mtu ni wa mtu tu, huwezi kumfanyia chochote kile. Akaridhika. Baadaye Mungu akaingilia kati kwa sababu hayakuwa maagizo ya Mungu, yalikuwa ni maagizo yao. Sara ndo alimfuata mume wake, ambaye bana, baby sikiza, tunakufa sisi. Wakuturithi hakuna. Peleka moto. Ibrahim naye aliposikia mambo ya moto, kaingia akapeleka moto. Dada akapata mimba. Nini kilichotokea? Maandiko yanasema akaanza kuumiza moyo wa Sara. Mwanamke yule yule. Na mimi hapa nataka niwaeleze tu ukweli, wanawake wana roho ngumu sana. Ni mwanamke yupi anaweza kumruhusu mume wake akazae? Mwanaume yupi anaweza kumruhusu mke wake akazae na mwanaume mwingine kisa hana mtoto? Lakini mwanamke kwa mara ya kwanza alifanya ujasiri wa kumruhusu mume wake alale na mwanamke mwingine, lengo mtoto apatikane. Akapatikana. Alipopatikana, mwanamke yule akaanza kumuumiza Sara. Akamtesa, akamtesa Sara, akawa analia usiku na mchana. Nini kilichotokea? Mungu akaingilia kati, akamwambia Ibrahimu, muondoe mwanamke katika nyumba. Nitambarikia huko, lakini hapa simtaki. Kisha akambariki Sara mtoto ambaye anaitwa Isaac. So mwanamke mmoja, Mungu ameumba moyo wa mwanaume kupenda mwanamke huyu mmoja. Tunamsingizia Suleimani. Mwisho wa siku alifanya nini? Akasema yote haya ni ubatili. Peleka moto unavyoweza, lakini mwisho wa siku utajutia tu. Kwa hiyo na washauri wanaume wote duniani, stiki na mwanaume mmoja. Tafuta mwanamke mmoja, we kama mwanaume unayempenda uishi naye. Na we kama ni mwanamke, tafuta mwanaume ambaye unajua huyu atanipenda, then maisha yatakaa vizuri.
Kuna swala moja la umaskini na utajiri. Wakati nakufuatilia pia kuna siku ulizungumza kwamba sadaka ya damu. Unafikiri hii labda inaweza ikawa ni chanzo kwa walokole wengi kuwa masikini, hawawi matajiri? Yaani kuna siri gani katika utajiri na umaskini? Maana kuna watu wanapambana mzee, lakini hawatoboi.
Sasa ukizungumza kanuni za mafanikio wanakupinga, lakini huu ndio ukweli. Unaelewa vizuri? Mimi sipendi umaskini. 50 Cent, Snoop Dogg na wasanii wengine walifanya tamasha mwaka juzi. Kiingilio ilikuwa ni milioni 100. Uwanja ulijaa kabla ya mchana. Mziki uliofungwa pale uliweka yani nilikuwa naangalia YouTube, umefungwa siku 6. Yani siku 6 mziki yani vyombo vinafanyaje? Vinafungwa siku 6. Yani yamekuja maroli, nenda tu YouTube pale angalia. Yamekuja maroli zaidi ya 10 yanashusha vyuma tu. Tunatamani watumishi wa Mungu, wokovu huu uende mbali. Imagine mtu kama Moses Kulola angekuwa na promo. Ingia kwenye makanisa ya kiroho, hata kamera hakuna. Watu wako tu tunampata hapa. Wako na kisimu cha Vivo, tunampata hapa baba, tunampata zoom zoom zoom. Ndio anaruka live. Yani mtu anaruka live hata umuoni mhubiri anaitwa nani, unavuta hivi sura. Hata kamera hatuna, viti hatuna, makanisa hatuna, vyombo ni vibovu, tunaishi maisha ya umasikini. Watu wa Mungu, mbona wokovu sio hivi? Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho. Sasa tutoke katika ulimwengu wa roho tuje katika ulimwengu wa mwili. Nenda kwenye makanisa ya kiroho uone watu walivyo hoi. Watu wanatembea mpeku, watu wanatembea na miguu, wenye magari wanahesabika. Inatia aibu. Wokovu sio maskini. Injili ingeenda mbali kama tungekuwa tunawafundisha waumini wetu kanuni za kufanikiwa, kanuni za kutajirika. Lakini leo angalia watu wa dunia sasa, show inavyofanyika. Sisi huko hakuna, tunanena kwa lugha tu. Je, kunena kwa lugha sawa, mbinguni tutafika, tumechoka. Alafu Yesu atuambia, vipi mbona hamkuenjoy nyie? Petro alimuuliza Yesu, nimekufuata nitapata nini? Kasome maandiko. Petro, so mimi IPM, Petro mtume mwaminifu.
Shujaa mwenye kuthubutu kutembea juu ya maji, akamwambia Bwana, tumekufuata, tutapata nini? Akamwambia 100% duniani, mbinguni uzima wa milele. 100% manake nini? 100% zetu ni nini? Nyumba hatuna, pakulala hatuna, shuhuda zetu ni za ajabu tu. Mtumishi wa Mungu, namshukuru Mungu kwa kweli, Mungu amenitendea pale nyumbani tunapokaa tuko kama 82 hivi tumepanga 82, si hostel hiyo jamani. Namshukuru Mungu baba mwenye nyumba, kwa kweli amenipa nafasi, Mungu amenitendea, nimepata kibali na kusanya luku kwa wapangaji wenzangu wote 2000 2000. Ndio shuhuda zetu hizo za ajabu ajabu. Baba, baada ya maombi natoka tu nje hivi nikakutana na 2000. Jina la Bwana libarikiwe. Kweli baba una upako. Ndio shuhuda zetu hizo. Lakini leo hii kama Wakristo, kama walokole wa Pentekoste, tungekuwa tunazingatia mambo ya uchumi ya 100% duniani, unafikiri injili ingekuwa wapi? Wokovu ungekuwa wapi? Ungekuwa mbali sana. Lakini tumedharau, tunasema mambo ya mafanikio hayo ni mambo ya dunia, sisi tuna focus na wokovu. Mambo yanazidi kuwa magumu. Hatuna channel kubwa duniani. Hatuna TV kubwa duniani. Hatuna connection kubwa duniani kwamba mtumishi wa Mungu hivi na hivi atafanya kitu fulani. Hatuna promo. Angalia ule upendo, imani, upendo, miujiza alivyokuja hapa. Nani hakujua kama kuna kitu kinafanyika sehemu fulani? Hela imemwagika. Mtu anaweka bilioni 2 hizo hapo, injili, kazi ya Mungu iende.
Sio dhambi, ni makosa. Hii kauli imekaje? Nilisikia imezungumzwa sana na mzee wetu amekuwa akizungumza sana, mzee Upako, kunywa pombe sio dhambi, ni makosa, kwa sababu kwenye Biblia haijakataza.
Sawa, kunywa pombe sio dhambi, ni makosa, si ndio? Kama Mungu amesema hili ni kosa, si haitaki kufanywa, basi haitaki kufanywa. Tusirahisishe mambo kwa sababu ya akili zetu. Tusipotoshe watu kwa sababu tunakuwa watu wazima. Tuwe na hekima na Mungu atusaidie katika hilo, si ndio? Unajua unapokuwa kiongozi wa imani unafuatiliwa na watu wengi sana. Mfano mimi nafuatiliwa na watu zaidi ya milioni 50. Napoposti kitu changu kwenye Facebook, lisali moja mawili, mamilioni ya watu wanakuwa wana view, wanaangalia. Unafuatiliwa na viongozi wakubwa wa serikali. Siku moja nilipigiwa na simu na kiongozi wa serikali mkubwa, hata sikutegemea. Mpaka nikahisi kama ni Steve, nikabadilisha sauti, unajua? Bwana kaniambia mngepatikana 10 kama nyinyi, basi watu wangekuwa mbali sana. Unaona? Kwa hiyo tunafuatiliwa na watu wengi sana. Kwa hiyo unapokuja kwenye jamii au kwenye media na kuzungumza kitu kwa kupotosha, inakuwa sio mapi. Usitaki kufurahisha watu. Fika hatua tuhubiri injili katika kweli, kuliko ni kutafuta mazingira ya kuwafurahisha watu, kwa sababu tutawafurahisha watu sawa, lakini tutakaowapotosha watakuwa ni wengi, alafu mwisho wa siku Mungu atakuomba zile nafsi. Yeah.
Prophet, kumekuwa na mjadala wa wake wa watumishi wa Mungu, namna ya uvaaji. Kwa ni kawaida mke wa mtumishi kuvaa suruali na kuna watumishi wamekuwa wakikemea sana. Hii kimaandiko ni sawa kwa mke wa mtumishi kuvaa suruali ibadani, ama kuna namna tunatakiwa pia kutubu?
Umenipiga mwenyewe sasa. Kuvaa suruali kwa watumishi wa Mungu, na nafikiri imekuwa ni mjadala mkubwa, lakini hata mimi mke wangu huwa anavaa suruali na suti. Huwa anaingia kanisani amevaa suti, juu amevaa koti, chini amevaa suruali. Na sioni kama ni kitu kibaya, kwa sababu anakuwa amejistiri, maumbile hayaonekani. Unajua mbaya labda ambayo inakuwa haipendezi ni ile aina za suruali ambazo unavaa. Unaona bwana. Unajua hata sketi, unaweza mtu akavaa sketi, lakini aina ya sketi aliyovaa, hata kama ni sketi, ikawa haipendezi mbele ya madhabahu. Sketi fulani ambacho kimebana, yani kalio limewambwa mpaka chupi ya ndani inaonekana, michoro yote ile, huku mbele nako maumbile yake yote anafanyaje, yanaonekana, huko juu vititi vimebanwa, vimewamba, yani unaona ule mwili wote. Japo ni sketi, lakini unaona kabisa kwamba huyu alivyovaa kuna namna anatafuta, yani kuna vitu anavyovitafuta. Kwa hiyo mimi si kwa mimi IPM sioni kwamba, na sisemi hivi kwa sababu mke wangu huwa anavaa suruali, lakini hata yeye nilimwambia kwamba suruali unazovaa hakikisha unavaa suruali ambazo zinajistiri. Ukiinama haionekani, ukiinuka tumbo halionekani. Suruali kama suti, anavaa suti, hajai apande na kimini kimembana kitaiti, no, hicho kitu hakiwezi kukubalika. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna tatizo, kwa sababu wakati mwingine Paulo anasema nilipokuwa Efeso nilijifanya kuwa Mwefeso, nilipokuwa Philippian niligeuka kuwa Philippian. Sometimes mtumishi wa Mungu unaweza uka-act katika namna fulani, lengo ni kutaka kufanyaje, kufikisha ule ujumbe ambao unakuwa nao, lakini usiufikishe kwa njia ya kumkufuru Roho Mtakatifu au usiufikishe kwa njia ya matusi, labda hivyo unavaa nguo ambayo maumbile yanaonekana na kadhalika, kumtukanisha Kristo. Unaweza ukavaa tu suruali vizuri ambayo haikubani maumbile yako na kadhalika, kwa sababu tukisema hivyo mtumishi wa Mungu, ukiacha tu watumishi wa Mungu, hata katika kawaida wako watu ambao wameokoka, wanampenda Kristo, wanavaa suruali kwa maana wako majeshini, si ndio? Mwanajeshi anavaa suruali, daktari anavaa suruali, nesi anavaa suruali. Lakini huwezi ukasema angalia suruali ya nesi inatamanisha ya kimalaya, si ndio? Hapana, kwa sababu ni suruali ambayo imetengenezwa kwa mujibu wa kujistiri, si ndio? Kutoonesha maumbile yake. Kwa hiyo mimi nafikiri hili tuvuke katika hiyo hatua. Lakini wale ambao wanavaa kwa maslahi sasa ya dunia, hiyo kidogo inakuwa ni changamoto. Lakini kama mtu ni mtumishi wa kike anavaa suruali ambayo haionyeshi maumbile yake, inamstiri, imejaajaa hivi, haijambana, mimi nafikiri kwangu mimi PM sio kitu kibaya.
Najua wewe ni rafiki wa karibu wa Pastor Tony, na juzi kati aliomba kolabo na Weusi, aliomba kolabo na Jay Makini, kaomba na Diamond. Nikaona kama kuna watumishi wamemuinukia na kuanza kusema bwana, inakuwaje hao watu wa kidunia, inakuwaje unaomba kolabo? Hii imekaje? Ni sawa kwa mtumishi wa Mungu kuzungumza kile alichokizungumza?
Pastor Tony Kapola mimi namuita genius. Mwanzoni alivyoanza huduma watu walikuwa wanasema kwamba yuko vizuri, then baadaye wakasema amebadilika, si ndio? Ndio naona comment nyingi wakiwa wanaongea hivyo, lakini kila mtumishi ana vision ambayo Mungu anakuwa amefanyaje, amempa. Hivi leo hii nikisema mimi nimeenda kuzimu jana, nimerudi leo kwenda kuhubiri Injili, watasema tu wewe ni wa kuzimu tunakujua, si ndio? Lakini Kristo maandiko anasema alikwenda mpaka, si ndio? Mpaka chini kabisa, si ndio? Akaenda kuzimu, si ndio? Lengo ni kumnyang'anya funguo za uzima na mauti, si ndio? Akaja. Sasa kama Kristo alienda kuzimu, mimi kuna shida gani kusimama na malaya nikamhubiria Injili? Unajua watu wa Mungu, ndio maana uokovu unakuwa mgumu sana, au kuwaokoa watu au watu kuokolewa inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu tunataka kuwaendea kwa ukali. Ndio maana katika mikutano yetu unakuta wanaokoka watu 200, wanadumu kanisani watu 5. Kwa nini? Kwa sababu hawakuokolewa kwa mapenzi ya Mungu, walitishwa. Inawezekana ukitoka hapo utagongwa na gari, utapasuka kichwa, njoo uokoke mbele. So mtu anakuja mbele haji kwa ajili amesikia good news, amekuja kwa sababu amesikia bad news. Kwa anaokoka tu kwa sababu ya mapenzi ya mchungaji, asije akapatwa na matatizo. Kwa hiyo Pastor Tony kusema kwamba anataka kufanya collab na John Makini, nimefuatilia mimi, nimeona John Makini amepigiwa simu, amefanyiwa interview, amefurahi, amesema ni kitu ambacho nilikuwa siamini kama kinaweza kikanitokea na nini, niko tayari. Unajua kuna njia za kuwahubiria watu Injili, mtumishi wa Mungu. Sio kila njia unayoitumia wewe kila mtu aitumie. Tony anachokitafuta pale ni kuokoa roho za watu. Samaki huwezi kumtisha, unakuja na meli atakimbia. Samaki unamwekea kinyama, unatupa ndoano, anatafuta roho za watu. John Makini anafuatiliwa na watu wangapi duniani? Yule ni mwanamuziki mkubwa, you see? Kitendo cha John Makini kumposti Pastor Tony Kapola, ni watu wangapi ambao hawasikilizi Injili wameangalia kwamba kuna mtu anaitwa Pastor Tony Kapola? Ni watu wangapi wameenda kumfungua huyo Tony Kapola anasema nini? Si unaona vizuri? Kwa hiyo tunajikuta ndio maana Yesu alikaa na malaya, Yesu alikaa na waongo, Yesu alikaa na watoza ushuru. Maandiko anasema walimkuta anakula na kunywa na wenye dhambi. Hasa kama Yesu angekuwa hana uthubutu wa kuwafuata watu wasiofaa, tungeokolewa? Sasa mimi sioni kitu kibaya. Mimi ninachoona ni kwamba kuna kaujanja anako kufanya, anako katumia, si ndio? Kakutaka kuwavuta watu ambao hawafai wafae. Lakini sasa tukisema haiwezekani, yule nimeona watu wanamshambulia. Sasa huwezi ukazuia watu wasimshambulie. Lakini John Makini akiingia kanisani akanyosha mkono akasema Yesu ni Bwana, wewe huoni hilo ni jambo kubwa sana? Hata kama John Makini anaweza asiokoke, lakini wako watu ambao wako nyuma ya John Makini wakaokoka hata 500.
Dr. Peter Youngren, mhubiri wa kimataifa ambaye nimesoma chuo chake pale Nairobi na Canada, alienda Pakistan kuhubiri Injili, rais akakataa. Rais alipokataa, ilibidi Peter Youngren ajenge msikiti Pakistan. Alipojenga msikiti, anayetakiwa kuuzindua msikiti ni aliyejenga msikiti. Wakamwita, bwana njoo uzindue msikiti, tunakuruhusu uingie. Alipoingia Peter Youngren ndani ya msikiti, akaanza kumhubiri Yesu in Quran. Isa bin Maryam ya Bani Israil inni wa rasulullahi ilaikum musaddiqin. Anazungumza Yesu ndani ya Qurani. Baadaye akafundisha Roho Mtakatifu. So watu wakajua na Roho Mtakatifu wakaanza kunena raba bashanda raba saya, watu na kofia na kanzu, msikiti mzima viongozi watu wakanena kwa lugha. Akaruhusiwa na rais afanye mkutano. Nenda YouTube andika Peter Youngren Pakistani. Hakuna mhubiri yoyote duniani aliyefanya mkutano mkubwa uliowahi kutokea kama mkutano aliofanya Peter Youngren. Lakini angalia alichokifanya bro, kajenga msikiti kwanza. Wewe unaweza? Wachungaji wetu wanaweza kufanya kitu kama hiko? Amejenga nyumba ya kumtukuza Ibilisi, watapaniki tu. Kwa nini? Kwa sababu kuna njia za kuifikisha injili ziko nyingi. Yeye katoa tu hela kujenga msikiti, lakini yeye angalii msikiti, yeye anaangalia ni roho ngapi zitafanyaje, zitaokolewa, lengo aingie. Right now Pastor Tony Kapola anakwenda Zanzibar. Nani kathubutu kwenda Zanzibar kufanya mkutano? So mtu anafanya vizuri kama hivi tunampinga. Mtu anafanya vizuri kama hivi, mimi naamini Pastor Tony anachokitafuta ni ujanja. Kuweni wajanja kama nyoka, japo tukimtumia nyoka tunaona kama nyoka ni shetani. Maandiko yanasema kuweni waelevu. Kwa lazima tutafute uelevu fulani hivi, mbinu fulani hivi za kutaka kuziokoa roho za watu. Mimi nimefanya mkutano pale KBC Hotel. Wameokoka watu 47, so wa Kristo. They are Muslims. 77, 47 Muslims. Kwa nini? Kwa sababu wakiniangalia kwenye mahubiri yangu situkani. Situkani Uislamu, siukashifu Uislamu. Unaelewa vizuri? Ukiangalia timu ya Ikulu yote ile imenifollow kwenye Instagram, they are Muslim, lakini wananifuatilia. Kwa nini? Kwa sababu ya chuki. Tumie njia fulani, mbinu fulani za kuwaokoa watu. Kwa hiyo mimi naamini Pastor Tony amesema vile. Aya, Diamond Platnumz akimrusha Pastor Tony Kapola. Si dunia imeangalia kuna pastor. TI alikwenda kwenye kanisa la Bishop Eddie Long na anasali kwenye kanisa la Bishop Eddie Long. Bishop Eddie Long akaingia gym kujifanya anaanza mazoezi. Kwa wahuni wote wa gym wale akawahamisha, wanasali kwenye kanisa la Bishop Eddie Long. Tricky tu brother. Lazima tuwe na mbinu za kuwaokoa watu. So mimi kuhusu Pastor Tony Kapola huwa simgusi kabisa. Kwa sababu my brother namsaluti na naamini kazi anayoifanya ni njema sana, lakini njia anazozitumia anajua yeye anachokitafuta ni kuokoa roho za watu wengi.